Ubarikiwe mama. Mungu usilie, jikaze wewe. Mungu ameshakusimamia. Mungu akishafanya wewe furahia. Unalia nini? Bwana ametenda.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya mahakama kutenda haki, kumwachia pasta huo kwa sababu ya kumshtaki kuhusu mtoto. Ilikuwa inatuumiza sana, tunateseka sana kule polisi mahakamani, lakini tunashukuru kwa kuwa mahakama imeona pasta hana hatia katika yale aliyoweza kuyaongea. Mimi nashukuru Mungu sana sana, ingawa tumepoteza kiume, na naamini Mungu atazidi kututia nguvu kuongea kwa haki, na yale ambayo tutatakiwa tuongee tutaongea, ila tunashukuru mahakama kwa kuwa imeamua kumwachia pasta kwa haki kabisa, na ni mara ya kwanza yetu kuamini kwamba mahakama inatenda haki. Tumeaminishwa kwamba kweli haki ipo kwa maamuzi yaliyofanyika, na hatutakaa kimya kuongea yale ambayo tupasa tuongee, na tunashukuru kwa watu wote ambao mlikuwa mnatuombea na kanisa la Mungu kuungana pamoja na sisi, pamoja na taabu zote ambazo tumepitia na changamoto zote ambazo tumepitia, lakini bado mko pamoja nasi na watu wa Mungu ambao mmeweza kuomba pamoja nasi. Tunashukuru Mungu amejibu yale maombi ambayo tulikuwa tunayaomba na mlikuwa mnayaomba. Siwe na maneno mengi, ila Mungu awabariki sana.
Oh Yesu, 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 na uone ya kuwa inatosha mateso haya. Yesu, Yesu, wewe, Yesu, Yesu.
Tunaanza na maandiko haya ambayo sisi kwetu ndio faraja ya pekee kuliko kingine chochote. Kuna watu wanaweza kujiuliza sana kwamba kwa nini mnalia badala ya kufurahi.
Biblia inazungumza katika Yakobo 4 mstari wa 9, anasema huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa maombolezo, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhihirini mbele za Bwana naye atawakuza. Kucheka kwenu kugeuzwe kuwa maombolezo. Kwa hiyo hapa ilikuwa tuchinje ng'ombe, tufurahi, lakini unaona itatufaidia nini kuanza kufurahi wakati mwingine ishapotea? Na achana na hayo, bado Biblia inatuambia kule kufurahi kwetu kugeuzwe kuwa maombolezo. Na hayo maombolezo tuomboleze nini? Tumwambie Mungu atutie nguvu katika yale tuyatendayo, ili tuendelee kuyatenda zaidi, kwa sababu tunajua watu wa Mungu waliuawa kwa sababu ya kufanya tu au kukataza ubaya. Na ukishaanza kukataza ubaya, jua maisha yako yako hatarini. Hivyo narudia tena kupongeza mahakama kwamba imefanya haki leo kwa kile ilichoamua. Dada Mode, malizia kama una neno la kuongea.
Niseme kwa leo, nashukuru Mungu sana.
Ndio.
Nashindwa kuongea kwa kweli, nashindwa kuongea, lakini yote katika yote nashukuru Mungu. Nashukuru kwa mara ya kwanza tunaamini kwa mahakama, kumbe mahakamani kuna haki, lakini kutokana na tuliopitia mengi na watu ambao tumepoteza matumaini sana, kuamini kwamba kuna haki ambayo unaweza ukaipata katika serikali au kwa mahakama ni kitu ambacho tulikuwa tunaona hakiwezekani, lakini mpaka hapa niseme tunashukuru Mungu sana, walau kuna sehemu tumeanza kuamini kwamba kumbe inawezekana.
Amen. Asante.